Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana nasema nitamimina Roho wangu juu ya wote. Bwana nasema yuyu nitamimina.
Hiyo biashara itakuzuilia kuingia mbinguni. Unaliona hilo shera? Juu kuko wazi. Na juu huwa zinawekwa tu nyavu kifuani, maziwa yanaonekana, kifua kinaonekana. Sio nguo za kumtukuza Mungu hizi.
Nikasema sasa mimi nimeokoka, nishone hizi nguo zinakuwaje? Lakini mtumishi wa Mungu aliposema jinsi kwamba hizi nguo zimebeba maroho, ndio nikaelewa kwamba kile ambacho alinifundisha Roho Mtakatifu wakati ule kilikuwa cha uaminifu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo azidi kukubariki sana. Nguo hizo zinaendelea kuchomwa moto.
Yesu asema oh, nitamimina.
Asante sana, asante sana ndugu mtazamaji wa DC Connect TV. Niombe nikukaribishe siku ya leo ambapo tutakwenda kukutana na dada ambaye bila shaka yawezekana kuna watu waliwahi kumuona au wengine hawajamuona, ambaye baada ya kukutana na Yesu Kristo na akaweza kufanya jambo ambalo walio wengi walishangazwa nalo. Kama unavyojua habari za Yesu Kristo, kama hujashangazwa nazo, maana yake hujakutana naye kisawasawa. Dada alikuwa mfanyabiashara na baada ya kukutana na Yesu Kristo, basi Roho wa Bwana akamshuhudia kwamba biashara aliyokuwa anaifanya sio biashara sahihi, haimpendezi Mungu. Biashara ya gharama kubwa, hela nyingi sana, biashara za nguo, ya nguo za harusi. Na sisi DC Connect TV tukaona itakuwa vizuri sana kwa maneno ya kinywa chake anaweza kusaidia walio wengi, alafu wakaweza kuelewa na wakaweza pia kupona, pamoja na kwamba wengi tunafanya makosa bila kujua kwamba tupo kwenye makosa. Na leo tuko naye hapa kwenye studio za DC Connect TV, ataweza kutuambia hii habari nzima ilikuwaje na mpaka ikafikiaje kufanya jukumu na maamuzi haya. Yako mengi utakwenda kujifunza, lakini pia yako mengi ambayo Yesu Kristo atakwenda kukufunulia. Kabla hatujamshukuru Mungu, nitaomba nimkaribishe dada na aweze kwanza kabisa kujitambulisha kwa majina yake, alafu na baada ya hapo tutakwenda kumkaribisha Roho Mtakatifu ili atuwezeshe katika ushuhuda wetu huu. Karibu dada, unaweza ukajitambulisha na ukawasalimia watazamaji wanaokutazama kwa muda huu.
Amina mtumishi. Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu unayetazama chaneli hii, ninaamini unakwenda kubarikiwa. Kwa majina naitwa Anna Pius Kimaro. Wewe unapenda kuniita dada Anna. Barikiwe sana. Karibu tujifunze pamoja.
Amen. Basi ngoja tumwalike Roho Mtakatifu ili bariki. Yesu, asante Bwana wa majeshi, wewe uliye juu ya yote, unayetupa pumzi na uhai kile tupo leo, unayetuonekania nyakati zote za ziki zetu, nyakati zote na majira yote tunayoyapitia hapa chini ya jua. Bwana, tunakushukuru kwa ajili ya kutukutanisha na mjakazi wako Anna. Hivyo tunakuomba Roho Mtakatifu tuongoze katika kila neno litakalotoka kinywani mwetu, lilete baraka na kujenga misingi yako e Bwana ya imani kwetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen.
Amina.
Dada Anna, bila shaka sasa hivi uko na watazamaji wengi wa DC Connect wanakuangalia na wanatamani kabisa kusikia kile ambacho Bwana alifanya kwako. Kwa kuanza kabisa labda watu wangetamani kujua, kwa sababu tunaongelea zaidi sana kwenye jambo ulilolifanya la kukamata mashela yale, duka la mashela uliokuwa nalo, alafu ukafika mahala mpaka ukazichoma. Hapo ndipo tutakapo focus zaidi sana. Lakini kabla tujafika hapo mpaka ufike kuchoma zile shela, mtazamaji angetaka labda kujua Ulikutana naje na Yesu? Ni lini, miaka mingapi iliyopita ambapo ulipata wokovu? Labda tuanzie hapo, tupika historia kidogo. Wokovu uliupataje, wakati gani?
Ilikuwa ni mwaka 2016 mwishoni. Nilisoma ushuhuda dada mmoja anaitwa Zambarano Mora, Angelica Zambarano. Niliposoma ule ushuhuda wake ukanishuhudia moyoni mwangu, na ilipofika 2017 mwezi wa pili nikakata shauri la kumpokea Yesu. Kwa hiyo nikaokoka, nikaanza hapo. Kwa hiyo ni mwaka 2017 wakati ambao nilipokea wokovu rasmi.
Ushuhuda huu ulikuwa umeandikwa ama ulikuwa unasikiliza kwa njia ya audio ama video?
Nilisoma kwenye mtandao wa Facebook. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu aliutafsiri Facebook, nikawa nimeusoma kwa ukanishuhudia.
Okay, asante sana. Na kabla ya kuokoka labda ulikuwa mtu wa usiyekuwa na imani yoyote ama ulikuwa kwenye imani nyingine, na ilikuwa imani gani? Ama ulikuwa huna imani yoyote, ulikuwa tu upo upo?
Nilikuwa na imani, nilikuwa na sali Katoliki.
Wow.
Na hata ndoa yangu nilifunga nikiwa Katoliki.
Wow. Safi sana. Mungu akubariki. Yeah. Na sasa tuje hapa sasa, kama uliokoka 2016 na leo tunaongea ushuhuda utukuwa 2024, takriban miaka kama 7 hivi imepita au 8. Hii biashara ulianza wakati gani ya mashela?
Biashara ya mashela ilianza baada ya kumaliza chuo mwaka 2013, baada ya kumaliza chuo cha ualimu. Ndipo nilianza biashara ya mashela. Hata gauni ambayo nilivaa kwenye send off na harusi yangu nilijivalisha mwenyewe. Na maana nilikuwa nachukua na kwenye mitumba na ya ongeza kidogo na modify kidogo, anaonekana ya kisasa na wakati nafanya biashara hiyo. Lakini nilipopangiwa kazi 2014 Kibiti, nilipokuja Kibiti nikakuta hawavai zile nguo nyeupe, wanavaa nguo za rangi kwa sababu wengi ni Waislamu. Kwa hiyo biashara ikawa kama nimeifunga, nikawa na magauni, akija mtu anaomba nampa tu anavaa, sio kwa ajili ya kukodisha, anarudisha. Lakini ilipofika 2000 mwaka jana ndipo nilipofungua duka Kibiti la kwanza. Unajua duka la Tandika sio la kwanza, ni duka la pili.
Okay.
Duka la Dar es Salaam lilochoma nguo lilikuwa la pili, la kwanza lilikuwa lipo Kibiti. Na yote nilichoma.
Ndio.
La Kibiti ndio lilikuwa kubwa, na la Kibiti nilikuwa naagiza mashela, magauni usidi kutoka Dubai. Nilikuwa naagiza shifoni kutoka China na Canada. Nilikuwa naagiza mikoba, nilikuwa naagiza viatu, mikanda, vitambaa vya kichwani, yani vyote vilikuwa vya mtumba kutoka maeneo mbalimbali. Lakini kama baibui nilikuwa naagiza Dubai. Na nilikuwa nakata mabaro kabisa kwa watu ambao kuna wafanyabiashara pale Posta, ukienda ukauliza wanamjua Diana ni nani, kwa sababu nilikuwa nafanya nayo biashara ya kuchukua mabaro kwao. Ndio, kwa hiyo nikawa nimefungua Kibiti, nikafanya biashara hiyo Kibiti, na wengi wananifahamu kwa biashara hiyo kwamba Diana wa Mashela. Wanasema Diana wa Mashela. Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi hiyo.
Sawa kabisa.
Ndio.
Yeah, Yeah, ukafungua, umesema ukafungua duka lako la kwanza Kibiti ambayo ni mkoa wa Pwani.
kwa hiyo Ndio.
Na duka la pili ndilo ambalo lilikuwa Dar es Salaam huko nakosema Tandika wapi? Ulisema wapi?
Ndio, Tandika.
Yeah, Tandika. Yeah. Sasa wakati wote huo ambapo ulikuwa unafanya hizo biashara, lakini wakati wote huo unaenda kanisani, ulikuwa bado upo kwenye imani ya Katoliki au mpaka hapo biashara hizo ulikuwa umeshakuwa mlokole au bado wakati wote?
Nilikuwa mlokole kabisa. Nilikuwa mlokole na kanisani nilikuwa nafanya kazi ya kuwakodishia watu mashela. Nilikuwa mlokole kabisa.
Kanisani.
Ndio.
Ya, wakati wote huo sasa wa ulokole na unafanya biashara hizo, je, ulikuwa nafsi yako, kwa sababu kuna wengine nakwambia hata kama nilikuwa ninafanya lakini kanisani nilikuwa ninaambiwa au Roho Mtakatifu ananiambia, nikaa nafanya tu moyo mgumu, lakini nilikuwa na wengine nilikuwa sisikii chochote wala sihukumii na lolote. Kwako ilikuwaje wakati huo haujazichoma ilo eneo lote?
Mimi nakumbuka mwaka jana nilimwambia hata mdogo wangu ambaye ndo alikuwa kama anasimamia pale dukani.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia kuna sauti au kuna wito nausikia ndani yangu sio kwa kawaida. Nikamwambia nasikia nitengeneze nguo zangu mwenyewe, ya kwamba hizi nguo nazoziuza kama sina amani nazo.
Ndio.
Lakini sasa ule wito ulivyokuja, ulikuja kwa nguo ambazo ni plain, hazina maua, alafu zina kitambaa cha kufunga.
Ndio.
Sasa nikasema mbona kama anapelekwa imani ya upande wa pili? Lakini nilihisi ni sauti ya Roho Mtakatifu kwa sababu okoka na sauti ya Roho Mtakatifu unajua kutofautisha.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nahisi ni ile sauti, lakini nikawa nasema mbona kama niko sahihi? Mbona kanisani kukitokea harusi unakuja kuchukua kwangu?
Ndio.
Basi kwangu mimi ile kabaki kama nikabaki kama nimesema alafu nikaacha.
Ndio.
Kwa sababu hata siku moja pia mdogo wangu alinikumbusha akaniambia, lakini unakumbuka uliwahi kuniambia kitu hiki na hiki dada? Nikamwambia ya, nakumbuka. Nikaa nimenyamazia hapo. Ndio.
Yeah. Yeah. Sasa yeah. Mpaka sasa tutakuja hapa mpaka kuja kuchoma tutafika, ila kabla hatujafika huko, tunajua kwamba katika kufanya biashara kuna njia nyingi ambazo watu wanazitumia ili kufanya biashara. Kuna wengine wanatumia wizi, kuna wengine wanatumia dawa, kuna wengine wanatumia njia za kukwepa kodi, kuna wengine wanatumia njia za giza ili biashara zao ziende. Kwa kuwa unashuhudia wewe dunia yote, na hili jambo wengine wanaliona ni geni, wengine hawaelewi unachomaje nguo za thamani kubwa vile, mamilioni ya pesa. Wewe unahisi ule utu wa ndani uliokushauri kuachana na hiyo biashara ulitokana na namna ambavyo ulikuwa unaiendesha biashara, ama ni namna ambavyo tu biashara yenyewe asili yake ni mbaya? Unahisi moyo wa kuchoma ulitokea wapi? Kwa aina ya biashara ni mbaya au njia unazozitumia katika biashara?
Mtumishi wa Mungu au wana wa Mungu wanaonisikiliza, biashara nilikuwa naifanya kihalali.
Ndio.
Siku ya kwanza ya mauzo yangu nilipeleka limbuko, na kila nilipokuwa nikiuza nilikuwa napeleka fungu la 10.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa pesa napiga fungu la 10, nilikuwa natoa kwa uaminifu. Sikuwahi kutumia sijui dawa au kinga kwenye biashara yangu, hapana.
Ndio.
Lakini nishuhudie kwamba hivi, na pamoja na kufanya ile biashara pamoja na maombi, lakini mafanikio hayakuwa makubwa kama ambavyo watu walipokuwa wanaiona kwa nje. Unajua kwa nje yalikuwa yanaonekana mafanikio makubwa sana, lakini kwa ndani hayakuwa mafanikio makubwa hivyo.
Ndio.
Ninashuhudia kwamba hayakuwa mafanikio makubwa hivyo kwa sababu nadhani haikuwa mpango wa Mungu. Kwa hiyo kama haikuwa mpango wa Mungu, siwezi kusema hii Mungu ya ulimwengu wa roho alikuwa anafanya nini, lakini haikuwa na mafanikio makubwa hivyo kama watu wanafikiria. Lakini jina lilikuwa kubwa na watu walikuwa wanakuja, na nilikuwa nakidhi mahitaji yale ambayo nilikuwa nahitaji kukidhi pale nyumbani. Ni hivyo, kwa sababu nikikwambia hata ile duka la Tandika nilikwenda kufungua kwa kukopa hela sehemu kwenda kulipa kodi.
Ndio.
Nilikwenda sehemu nikakopa hela, nikaenda nikalipa kodi. Alafu nilipoweka ile biashara, ukweli ni kwamba duka la Tandika halikuwa na kanuni za kimungu.
Ndio.
Sikutoa fungu la 10, sikutoa limbuko, sikuwa na kulipaji wa kodi, kwa sababu hata TRA alikuwa akija TRA nilikuwa nafunga.
Ndio.
Kwa sababu nilikuwa ndo nipo kwenye kusema ngoja nisimame nikae vizuri, alafu nikate, maana ushuru wa Dar es Salaam na Kibiti ni tofauti.
Ndio.
Kibiti ushuru uko chini, lakini Dar es Salaam ushuru uko juu kwa sababu hili ni jiji.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ilikuwa iko hivyo.
Ya, na sasa ya kwa kuwa ulikuwa na maduka mawili la Kibiti lakini pia na hili la Tandika. Kwa hesabu za kawaida unajua dada, kuchoma mashela Wakristo wanafanya harusi kwa sababu hata kuzinunua inakuwa ghali, lakini pia hata kuzikodi inakuwa ghali pia. Kwa hesabu zako zote za haraka, hata kama takwimu huna sana, unafikiri duka la Kibiti lilikuwa na magauni kama mangapi ama vitu vile, na huku la Tandika lilikuwa kama na ngapi kwa ujumla wa Wa hayo magauni na thamani yake ukichukua kwa ujumla inakadiriwa kufika kiasi gani, ili watu waone namna ambavyo tunakubali kuingia hasara kwa ajili ya kumpendeza Yesu.
Magauni ya Kibiti yalikuwa kama 20 hivi kama sikosei, yalikuwa ni mengi. Japo Tandika ndo ilikuwa na mzigo mkubwa, kwa sababu unajua Tandika nimekwenda kutoa dukani kama na mwezi mmoja toka nimefungua mzigo mpya kutoka China.
Ndio.
Yaani umeingia mzigo mpya kutoka China, nimefungua, zilikuwa gauni kama 80 kwenye ule mzigo.
Ndio.
Nimetundika dukani, alafu zipo nyingine ambazo nilikuwa kutoka Dar es Salaam, Kibiti, zilikuwa gauni pia ni nyingi. Kwa hiyo kwenye ule mzigo kama niliuza gauni moja kama sikosei, kwa ule mzigo wa kutoka China uliokuwa umeingia.
Ndio.
Kwa hiyo sikuuza tena. Na kwa thamani, mtumishi wa Mungu, nitashindwa kusema, ila kwa makadirio ya kwamba kama ningeuza kama inavyotakiwa kuuza kwa bei ya ghali na kupeleka dry cleaner, kuyasafisha, kuyaongezea thamani,
Ndio. Ndio. Ndio.
ilikuwa ni mamilioni ya fedha.
Yeah.
Kwa sababu kama gauni moja ningeweza kuuza 300,000 au 250,000 au 150,000 au 50,000, kwa magauni 80 ni bei ghali kidogo.
Sana, ni bei kubwa. Ni bei kubwa.
Ndio.
Ni bei kubwa. Yeah.
Kwa hata Kibiti nilikuwa nakodisha gauni, akija mtu saa ingine nakodisha 45,000 ndo gauni la bei ya chini, anavaa narudisha.
Ndio.
Sasa kama anavaa tu kwa 45,000 narudisha vipi akisema analinunua?
Manake ni kubwa zaidi. Yaani manake
Lakini pia kuna kitu nilikuwa nafanya, nilikuwa nauza mikoani.
Ndio.
Unajua nilikuwa na wateja wangu ambao nilikuwa nawauzia na wao wanakodisha.
Ndio, okay.
Nilikuwa na mteja wangu wa Kigoma ambaye alikuwa anachukua wangu magauni ya jumla, yakitoka mapya namtumia picha, ananiambia nipe hii na hii, namtumia. Na wateja nilishai kupeleka nguo Mwanza, nilishapeleka nguo Musoma, nilishauza nguo kama mara 2 au mara 4 Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Na pia kwa dada mmoja wa kutoka Karagwe Bukoba, alikuwa anataka kama gauni 6 za jumla kwa sababu alikuwa anataka kufungua duka lake.
Ndio.
Lakini pia nilikuwa tayari nimeshaanza kupata wateja wa kuchukua kwangu mabalo ya jumla.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa nakwenda dukani nanunua, yani nilikuwa nategemea mwezi wa sita nianze program ya kwamba naagiza wanakuja kuchukua kwangu. Ndio.
Manake na wewe uanze pia sasa kutoa kwa jumla, kusupply kwa wengine wanaofungua huko na kule.
Ehe, ndio.
Amena. Ya sasa ya tuje hapa samani Daana nikurudishe nyuma kidogo, kwa maana ya kuna kitu Roho ananishuhudia nikuulize kidogo.
Ndio.
Kabla hatujafika hapa sasa ikawaje mpaka tukazichoma huko tutafika.
Ndio.
Mtazamaji aelewe kwanza na Mkristo anayetutazama kwa muda huu. Walio wengi mimi wakati zile nguo zimechomwa, tulichukua ile video tukaiposti kwenye channel hii hapa ya Dot Connect, na nakumbuka kuna baadhi ya watu waliwahi kucomment, wengine wakasema kwamba yawezekana, unajua wadada wa Dar es Salaam, wamama wa Dar es Salaam wanatumia madawa mengi kwenye biashara, labda hiyo biashara ilijengwa kwenye misingi ya kishirikina, labda mitaji ilitoka katika misingi ya kishirikina.
Amina.
Unaweza ukaeleza kidogo, pamoja na kwamba umeshajibu biashara uliokuwa unaendesha katika njia halali, hebu mtaji ule, mtaji kianzio ulikipataje, ama ya kianzio kile ni kizuri au na chenyewe ulikipata katika njia ambayo haiwezi kumpendeza Bwana, ule mtaji wa kwanza ule?
Mtaji wa kwanza nilipata benki, nilichukua mkopo benki.
Ndio. Amen.
Nilichukua mkopo benki, mtaji wangu wa kwanza.
Ndio.
Nilichukua mkopo benki.
Amen.
Hata kodi ya Tandika nimesema tena nililipia kupitia mkopo. Niliingia kwenye kampuni nikakopa, nikaenda nikalipa.
Ndio.
Nikaenda nikalipa kodi.
Basi.
Ndio.
Kwa hilo
Kwa kweli sikuwahi kutumia ushirikina kwenye biashara, yaani sikuwahi kabisa.
amen.
Hapana.
Amen. Ya, kwa maana watazamaji sasa ambavyo wange baada ya kusikia tena umetokea mkoa wa Pwani, na mikoa ya Pwani huko ndo iko na sifa hiyo. Bila shaka Mungu amesaidia kwa kuwa umeliweka sawa. Mtazamaji, mkopo alichukua benki kuanzisha biashara yake, kwa hiyo hakuenda kwa mganga, akafanyaje, iko hivyo. Sasa tuje hapa dada Anna, ni kweli Nguo zilichomwa na miaka yote hiyo takriban 10 au 8 ulikuwa tayari uko ndani ya Ukristo. Wakristo hao wao ndio ambao wananunua nguo, wengine ndio wanaozivaa. Wewe kabla ya kuchukua shauri la kuchoma hizo nguo, sasa ule utu wa ndani, shauku ilikuchukua muda gani mpaka kuja kufanya maamuzi? Yaani uliumia siku 3 4, ama ni sauti ulisikia mara moja kwa msukumo na ukaamua kufanya hivyo?
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Unajua, kabla sijafanya hilo mtumishi, mimi nilikuwa namuomba Mungu.
Ndiyo.
Na leo nikamwambia Mungu, natamani biashara yangu ikawe mlango wa kuokoa wengine.
Ndiyo.
Ndio nilichomwambia Mungu, nikamwambia natamani biashara yangu ikawe mlango wa kuokoa watu wengine. Yaani biashara yangu, kupitia biashara yangu ifanyike wokovu kwa watu wengine.
Ndiyo. Ndiyo.
Nikamwambia mume wangu, nikamwambia sitaki nifanye biashara alafu iwe ni mlango wa wengine kwenda kuzimu. Wakati nasema hayo, mimi nilikuwa najihesabia niko sahihi na nilikuwa nataka nichukue vitabu vya watumishi wa Mungu zenye shuhuda niweke pale dukani kwangu.
Ndiyo.
Akija mteja akinunua nampa kama zawadi kile kitabu ili kutangaza Injili.
Okay. Ndiyo.
Kwa hiyo ndio lengo langu lilikuwa ni hilo. Kwa hiyo hata kuja hapo kwenye semina ya mtumishi wa Mungu Mtume Mali ya Bwana ni kwa neema tu.
Ndiyo.
Kwa nilipofika hapa nakumbuka nilipata nafasi ya kuongea na Pastor Peter.
Ndiyo.
Nilivyomweleza, kwa sababu nilikuwa napita kwenye wakati mgumu wa biashara.
Ndiyo.
Nikamuuliza Pastor, mbona mimi napita wakati mgumu wa biashara? Nimefungua biashara sasa ina miezi 3, sioni mauzo. Pastor akaniuliza unafanya biashara gani? Nikamueleza. Akaniambia hii biashara ulimuuliza Mungu? Unajua siku zote sio Kristo au kwa wokovu huwa tunajihesabia haki.
Ndiyo.
Nikamwambia ndio, nimemuuliza Mungu. Akaniambia unajua hii biashara inaweza ikawa ni milango ya mapepo.
Ehe.
Nafsini mwangu kwa nafsini mwangu nilimpinga, lakini usoni nilimkubalia.
Ndiyo.
Sasa mbona hii biashara ndio ambayo inabarikia watu? Kwa sababu nilikuwa mtu akipata harusi kama hana nguo mimi nampa bure.
Okay.
Nasema kwa sadaka mpaka pale dukani kuna baadhi ya magauni kabisa nimeyatoa, nikasema magauni asipewe mtu awaye yote wala asikodishwe, ila atakuwa ni sadaka kwa watu ambao watakuwa hawana magauni ya harusi.
Amen.
Na kwa nilikuwa nafanya hivyo. Anakuja anachukua na kwenda kuvaa, gharama yake anatoa shilingi 10,000 tu kupeleka dry cleaner, ikishakuwa safi na wewe tunaliweka hapa, tunasubiri harusi mwingine ambaye atakuwa na hana uwezo wa kununua tunampa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi nikajihesabia haki kwamba ile biashara ilikuwa ni nzuri. Kwa hiyo nikamjibu, nikamwambia aliponiambia kile kitu mimi nililala hapa kanisani na tafakari lile jambo usiku kucha.
Ndiyo.
Kwamba kama ikiwa hii gauni kweli nitamkodishia mtu afanyie matambiko, nirudi na zile roho, nimkodishie mtu mwingine avae. Mbona kama anakuwa sasa agent wa kusambaza hizi roho?
Ndiyo.
Kwa hiyo ule usiku nilipolala nilikuwa sijapata shauri bado ya kwenda kuteketeza zile bidhaa, ilikuwa bado.
Ndiyo. Ndiyo.
Ila nadhani tulikuwa kwenye ibada, Mchungaji Peter tena akasimama akazungumzia hilo swala la mavazi.
Ndiyo.
Mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu ni shahidi, alipomaliza kushuhudia sikupata tena amani toka muda ule. Sikupata amani ya ibada, sikupata tena amani chochote. Yaani nikawa najisikia ya kwamba sasa kwa nini ninakuwa na hizi mali ambazo zitanyima ufalme wa mbingu? Kwa nini niwe nawaharibu watu wengine?
Ndiyo.
Kwa hiyo mimi ule usiku aliposema na mimi na ile asubuhi alipokuja kuhubiri somo madhabahuni, moja kwa moja nikachukua hatua. Kwa hiyo kesho yake asubuhi nikafanya hiyo kazi. Ndio.
Yeah, wow. Kwa hiyo ili wewe kupata hilo shauri halikuchukua mchakato, kuambiwa maneno mengi, kugongwa gongwa, ni swali lililoulizwa tu, na kwa swali lile kulitafakari yakaenda kuleta majibu hayo.
Ndio.
Sasa niulize, kwa sababu tunapofanya biashara hizi tunakuwa tunao ndugu wa karibu, tunao marafiki, waume wake, watoto ya kabla ya kuchukua maamuzi ya kwenda kuchoma au kuweza kumshirikisha mtu mmoja au wawili, watu wako wa karibu ambao labda ulikuwa unashirikiana nao kwenye biashara au washauri wako au uliwashirikisha wakakuambia nini wakati unawaambia nataka kufanya hivi mimi?
Nilimshirikisha mdogo wangu ambaye nilikuwa naye hapa hapa, na yeye ndio huwa tulikuwa tunafanya naye hizo biashara.
Ndiyo.
Maana mimi ni mwalimu, nikiwa kazini yeye anabaki kwenye duka.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo alikuwa ndo kama mpiga mahesabu, muuzaji, mkaguzi.
Mm.
Nilivyomwambia naye alikuwa tayari ameshagongwa na lile neno.
Mm.
Akaniambia sawa dada, tuchome tu moto. Lakini wakati nachoma hiyo sijamshirikisha mtu mwingine nyumbani isipokuwa mimi na yeye.
Basi.
Na tuko huko kanisani, tuko huko Dar es Salaam kanisani. Mama yuko Kibiti ndio nyumbani, mama yuko nyumbani pale Pwani.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tulichoma duka la huku bila kumshirikisha mama.
Ndiyo.
Tukachukua yale maamuzi, tukachukua zile nguo, tukaja tukachoma. Sasa mwanza kuchoma sasa ikabaki mama tutamwambia nini?
Mm. Mhm.
Mama atapokeaje hili?
Ndiyo.
Ikawa sasa hofu, asije akasema mmeenda kujiunga na hayo makanisa yenu mmekuwa vichaa. Tukawa tunahisi tutakutana na huo upinzani. Tukawa tunahisi sana upinzani huo.
Ehe. Eh.
Tukasema Mungu atusaidie.
Ndiyo.
Kwa hiyo tulivyorudi, kiukweli mamangu sikumwambia chochote.
Ndiyo.
Akaanza tu, vipi biashara Dar es Salaam inaendeleaje? Nikamwambia nitakwambia, nikanyamaza.
Ndiyo. Mm.
Sasa nitamwambiaje mama kitu kikubwa kama hichi?
Ndiyo.
Lakini nilipokuwa shuleni ndio akanipigia simu, nilipokuwa kazini ndio akanipigia simu akaniambia, dada, nimeweza kutoa mzigo Kibiti naleta ili tuchome moto hapo nyumbani, nimeshafunga duka.
Mm.
Nikamwambia sawa ulete. Kwa mimi nilipokuwa shule, sijui huko nyuma mama aliongea na mdogo wangu sielewi.
Ndiyo.
Lakini nilipofika nikakuta mama lile jambo amelipokea katika hali ya kawaida kabisa.
Mama na yeye akawa amelipokea bila tatizo jambo lile.
Akani lile jambo. Sijui mdogo wangu alimwambia nini, mimi sielewi kwa sababu mimi sikupata nafasi ya kumuelezea mama vizuri.
Mm. Ndiyo.
Lakini mdogo wangu alipata nafasi ya kumuelezea mama vizuri.
Mm. Mm.
Mama akaniambia tu kitu kimoja kwamba mimi nilimuomba Mungu nipate watumishi wa Mungu halisi.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama ni sauti ya Mungu inasema na nyie fanyeni.
Mm. Mm.
Basi nikachoma, lakini nachoma wakati huo naitafakari jamii ambayo inanizunguka.
Ndiyo.
Unajua katika hali ya kawaida wanakuona kama umechanganyikiwa.
Ndiyo, kama ziko sawa vile. Mm.
Yeah, ndio. Kwa hiyo lakini mimi nikachukua ile maamuzi nikasema natengeneza na Mungu.
Amen.
Haijalishi wanadamu watasema nini.
Amen. Amen.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Ya, sasa ya kwa yale ya Dar es Salaam tuliona watumishi ndio walikuwa na wanachoma na wewe ukiwa umesimama pale. Na kwa yale ya Kibiti, je, uliita baadhi ya watumishi sasa kuja kusaidia kuchoma au wewe mwenyewe sasa ukavaa ujasiri na kuanza kuzichoma? Mlizichoma wenyewe wenyewe au mlitumia pia kwa utaratibu gani?
Nilichoma mwenyewe mtumishi, lakini sikuchoma siku ile ile.
Ndio.
Ni kama siku ya kwanza, siku ya pili ndo nikaanza kuchoma.
Mhm.
Nikawa nachoma, nachoma. Mamangu naye akawa ananisupport kuchoma.
Mm.
Basi nikachoma sasa nikapata kitu kingine kwamba nimwambia sasa kwamba nakwenda kuchoma nguo zangu zile ambazo hazistahili.
Mm. Ndio.
Nikasema sasa nakwenda kumwambiaje mama kitu kigumu kama hiki?
Ndio.
Lakini Roho Mtakatifu akanisaidia, nikaongea na mama, akaniambia sawa mwanangu. Nikatoa kabatini zile kama nguo tatu.
Ndio.
Nikachoma pia. Nikachoma.
Kwa hiyo ziara ya kuchoma haikuishia kwenye duka tu Shela. Ulienda mpaka nguo zako wewe mwenyewe na za kuvaa, ukachomoa tatu ukachoma.
Ndio.
Mm.
Nikachoma zile ambazo zilikuwa hazifai na za mwanangu pia kike nikachoma magauni ya special yale ya mashela yote nikachoma, na nguo za mwanangu wa kiume zenye manembo nembo yale manguo ya kisasa yale ambayo yana manembo ya kisasa pia nikachoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikamshukuru Mungu katika hilo.
Wow. Ya, Biblia inasema hivi, neno la Mungu linasema hivi, wawili hawawezi kutembea pamoja isipokuwa wamepatana. Unaona, wewe na mdogo wako mlitembea pamoja kwa sababu mmepatana katika imani moja, kwa roho yule anayekushuhudia akamshuhudia na yeye.
Ndio.
Ndio maana tunaambiwa hata marafiki zetu, watu tunaofanya nao biashara, watu tunaoshirikiana nao, wawe watu ambao tunapatana nao hasa kwanza katika imani. Haleluya. Yeah.
Amina.
Ya, sasa toka dada Anna, toka umechoma hizo nguo hivi, zile fremu zina hali gani mpaka muda huu? Zile fremu umeweka biashara nyingine ama zimefungwa au umesharudisha kwa wenyewe?
Fremu ya Tandika imerudishwa kwa wenyewe. Nimemrudishia mwenye nayo nikamka. Yaani siku nilipotoa zile nguo nimeweza kuchoma moto, nilimkabidhi funguo.
Ndiyo.
Nikamwambia fremu hii haijaisha kodi. Akitokea mtu akapanga utanirudishia hela yangu ambayo imebakia.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini akikosekana sawa, fremu nimerudisha. Hakuamini.
Ndiyo.
Akaniambia baki na funguo, unaweza ukapata biashara nyingine. Nikamwambia hapana, sio kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi aliniomba sana, nikamwambia hapana, frame baki nayo, mkodishie mtu mwingine. Akaniambia sasa umefanya ukarabati mkubwa sana hapa, kwa hiyo nilitumia hela nyingi sana kufanya ukarabati kwenye ile frame ili ionekane ya kisasa. Nikamwambia hapana, nimefikia hii hatua, ni hatua ambayo siwezi kurudi nyuma. Nikamkabidhi funguo nikaondoka. Ya Kibiti nimefunga, sijakabidhi kwa mwenye nayo bado, lakini ikimpendeza Mungu nitaikabidhi kwa mwenye nayo ili kama atapata mpangaji aweke.
Ndiyo.
Ndio. Lakini sasa hivi mdogo wangu yupo nyumbani kwa sababu nilikuwa biashara yake kubwa aliyokuwa anafanya.
Dada ndiyo. Wow. Ya, mdogo wako hivi huku nyumbani, yeye sasa hivi ni kama hana kazi, na
Ndio.
wewe unabaki na kazi yako ile ya kawaida. Umesema kwa taaluma wewe ni mwalimu, unafundisha.
Ndio. Ndio.
Okay. Sasa toka umechoma biashara zako zote hizo mpaka leo, haujawahi siku moja ukiwa umelala ama umetulia au uko peke yako au marafiki ukajutia kitendo ulichokifanya, ukaona kwa nini nilifanya haraka, kwa nini nilifanya hivi? Hilo limeshawahi kutokea siku mojawapo kama mwanadamu wa kawaida?
Mtumishi wa Mungu, sijawahi kujutia, ila najutia kwa nini nilikuwa sababu ya wengine kuangamia kwa ajili yangu.
Ndiyo.
Yaani katika kitu ambacho najutia mtumishi, nikutana na mtu amevaa nguo ambayo nimemuuzia mimi, nguo ya mtumba.
Ndiyo.
Yaani naanza kusema Mungu, kama ina maroho na uiondoe uitakase, ili kesho asije akaingia jehanamu kwa ajili yangu. Lakini pia nimekuwa nikiumia juu ya zile ndoa ambazo nilikodishia zile nguo.
Yo.
Yaani natamani nipate nafasi ya kuongea na mmoja mmoja, nimwambie sasa uende mbele za Mungu uiombee ndoa yako. Yamkini nilipokupa nguo zangu alitokea, lakini sasa sitaweza kuwafikia wote.
Haiwezekani.
Na haiwezekani kwa sababu ni watu wengi.
Haiwezekani.
Kwa mfano dada wa Kigoma nilimtumia mashela ya jumla mengi manne.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ameshavalisha wangapi?
Wengi.
Yule wa Musoma ameshavalisha wangapi?
Wengi.
Yule wa Mwanza amevalisha wangapi? Yule wa Kigamboni amevalisha wangapi? Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba nimefanya ile biashara mpaka nje ya mkoa wa Dar es Salaam sasa.
Wengi. Ndiyo.
Fanya mpaka nje ya mkoa, nimeenda kanda ya Ziwa huko. Nimeenda mpaka huko. Sasa huko nitarekebisha vipi?
Issue hiyo. Yeah, hivi ndo narekebisha. Manake Mungu ana namna nyingi ya kutufanya tuwafikie walio wengi. Kwa maana maneno unayoyaongea hapa hivi wanayasikia, na kama watayasikia kwa sababu wanakuona pia, watakao kuona wanakujua, watakutana na wao tu wanakuambia si ndo Daana huyu, yeye yule Mashela. Hivi unawafikishia, usijali. Lakini Daana, hebu ngoja tuje hapa. Kuna swali ambalo watu wengi wamejiuliza sasa kwamba wanaweza sasa kujiuliza hata hivi unavyowashuhudia hapa mpaka kuchoma nguo kama hizo. Kuna watu watajiuliza, mbona magauni mengine yanakuwaga tu marefu, yanafika chini, mengine mbona tu mazuri, mikono inakuwa. Ubaya wa shela kabisa, ubaya wa hizi nguo za sendoff kabisa uko wapi huu ubaya? Wengine wanasema hivi kama Wakristo wanapofanya maamuzi kama hayo ni kama ni ujinga, wengine wanasema kama ni mapepo. Sasa wewe unaweza ukaeleza kwa sababu Roho wa Mungu amekushuhudia wewe. Hebu jaribu kuongea na Mkristo ama na mtu yeyote sasa hivi duniani anayetusikiliza hapa. Ubaya wa shela uko wapi? Ama ubaya wa hizo nguo ulizozichoma, ubaya uko wapi?
Amina. Kwanza zile nguo ni za kimapepo. Ukiziangalia ni kama zinavutia, lakini zile nguo nyingine juu ziko wazi.
Ndio.
Zile nguo hata kama zimewekewa wavu, ule wavu unaonyesha. Zile nguo zina stone, zile stone kama maua.
Zile stoni pia zile sio kabisa, yani ni za kuzimu. Na zile nguo, yani kwa mfano akivaa mtu tu katika hali ya kawaida huwa zinambadilisha muonekano.
Ndio.
Chini wanazijaza sana, ukiziangalia zile nguo zinajazwa sana zile nguo chini. Alafu wanasema kwamba ni nguo za kuvaa, yani ni bibi harusi ili apendeze. Juu anakuwa mwembamba, alafu chini zinakuwa zimejazwa, ambao ni kazi ya mapepo kabisa ya kuzimu. Sasa ukiangalia nguo za zile katuni na zile nguo za maharusi zinafanana sana katika muundo wake.
Ndio.
Kwa hizi nguo ni za kimapepo kabisa kutoka kuzimu. Ninaomba nikwambie kitu kimoja mtumishi.
Ndio.
Mimi baada ya kuchukua yale maamuzi, kuna vitu ambavyo Mungu amenifundisha.
Ndio.
Na kwenye ukurasa wangu wa Facebook nimepata upinzani mkubwa sana.
Ndio.
Kwa sababu nafundisha mtandaoni Facebook.
Ndio. Ndio.
Nilizungumzia kuhusu vitenge. Unajua vitenge ukiviangalia ni jambo la kawaida kabisa mtu kuvaa.
Ndio.
Lakini vitenge vina maana. Yaani kila kitenge unachovaa kina maana. Kila kitenge unachokivaa, yani yule mtengenezaji kile kitenge, pia anakitengeneza alikuwa anayo maana ya kutengeneza kile kitenge.
Ndio.
Kwa hiyo hata zile nguo zinapotengenezwa, yani kila nguo ambayo unaivaa, nyuma yake kuna nguvu katika hiyo nguo.
Ndio. Ndio.
Yaani hakuna kitu, hakuna nguo ambayo haina nguvu.
Kweli.
Kwa hiyo yale magauni hata kama yameziba mpaka shingoni, mpaka mikononi, zile nguo ni nguo za kimapepo. Ninashuhudia kabisa ni nguo za kimapepo katika ulimwengu wa roho, wala hazistahili kabisa, hazistahili.
Ndio. Ndio.
Hazistahili zile nguo, ni nguo za kimapepo kabisa kabisa. Na mtumishi, wakati mimi nachoma zile nguo, ujiuji fulani hivi mzito ukawa umeganda.
Ndio.
Katika hali ya kawaida utakwambia kutokana na material ya nguo aliyotumia, lakini sio.
Ndio.
Kuna ulimwengu wa roho kuna maana ambayo inafanyika.
Ndio.
Kwa hiyo yani hauna sababu ya kuvaa zile shela. Hata kama nimeshona mwenyewe, kwa nini iwe shela? Shona gauni yako nzuri ambayo utaivaa, utafunga nayo harusi na kesho utaivaa kwenye kitu kingine.
Ndio.
Mimi kuna wakati natamani ningepata mafunuo haya kabla sijafunga ndoa. Natamani sana.
Imeshapita hiyo.
Ninaamini ndoa yangu ingekuwa na utakatifu sana.
Ndio.
Lakini kwa utukufu wa Mungu alitaka watu wajifunze. Nadhani kama kuna mtu anasikiliza, aache kuvaa kwa ajili ya kufuata fashion, avae ili kumtukuza Mungu.
Ndio. Amen. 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 Ya, kwa hiyo unachoweza kama wewe ambaye umefikiwa, kwa sababu hili ni jambo mimi toka niwe mtumishi na niokoke, ndo ushuhuda wangu wa kwanza kusikia na kuona huu wa mtu kuchoma mashela. Pamoja na kwamba wengine labda wanafanya matukio sijawahi kuyashuhudia, ila koko ndo nimelishuhudia. Kwa hiyo wewe kama muuza mashela ambao umeyachoma, uliyekuwa muuza mashela, ushauri wako kwa watu ni kwamba shela ya aina yoyote isitumike, kwa sababu wengine wanabaki kudiscuss, lakini shela ikifunika tu shingo lote huku haina shida, au shida ipo kwenye mashono. Wengine wanasema au ni shida ni kile kitambaa, au hebu liweke hapo sawa, kwa sababu mafunuo yametoka kwako na unaweza ukawapa watu mwongozo ulio mzuri. Mtu akinunua kitambaa mpaka anunue tu kitambaa, ama hata ikiwa shela, ila kama imemfiti sawa, imeficha kifua, kwa sababu tumeona shela zingine anaweka tu ni chuchu tu, yani anaficha chuchu tu, kifua chote wazi, nyama zote za manyonyo huku pembeni wazi.
Ile nguo ya kimapepo.
Na mwingine anakavaa shela likataiti mpaka shingo. Wewe unashauri nini hapo? Ni karibu sana.
Yaani likisha kuwa shela, kile kitambaa kisha kuwa cha wavuwavu kilichotobolewa.
Ndio. Ndio.
Katika ulimwengu wa kawaida ni kitambaa, lakini katika ulimwengu wa roho ni kitambaa ambacho kipo, yani nisema kwamba nikisema kikiwa kiko uchi, sijui naweza nikawa nimeongea lugha nzuri.
Ama kimetoka kwenye madhabahu ya giza.
Kwa hiyo
Yeah.
yani kwamba ni kile kitambaa ambacho kimetobolewa, yani yale matobo matobo yale. Kwa hiyo ukichukua kitambaa ambacho kimenenewa kwamba hichi kitambaa kinaonesha mwili wa mtu, alafu ukapanda juu yake kitambaa kingine ambacho ni cha hivyo hivyo, ukapanga kingine cha hivyo hivyo, ukapanga kingine cha mpaka hakikisha kwamba kimefunika ile Ile naked ambayo haionekani, lakini katika ulimwengu wa roho bado uko naked. Unajua hicho kwamba bado uko uchi.
Ndiyo. Ndiyo. Yeah.
Kwa sababu kama amekinenea kuwa uchi, hata kama utakipanga ukakijaza ukamaliza, yani kwenye ulimwengu wa roho bado uko uchi, kwa sababu yani umechukua uchi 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 alafu ukavaa zote, ukasema kwamba kwa nimevaa uchi ili kujistiri.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho bado uko uchi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo hichi kitu naomba watu waelewe kwamba ile shela la Roho Mtakatifu wasaidie.
Amen.
Kuwa na matobo matobo tu haijatengenezwa kwa ajili ya kumfanya mwanamke ajifunike, yani hakijatengenezwa kwa staili hiyo, hakina hiyo. Kwa hiyo ukasema nimechukua, nimeweka, nimeweka, yani kama kimenenewa kwamba hiki ni, unajua katika ulimwengu wa roho watu wananenea vitu. Wanatengeneza akiwa wananenea.
Ndiyo sana. Sana.
Wananenea. Kwa hiyo kama amenenea uchi, ukiweka uchi nyingi haibadilishi kuwa kwamba sio uchi.
Ndiyo, ndiyo.
Hapana. Inabaki kuwa uchi vile vile.
Ndiyo. Ndiyo. Yeah.
Kwa vile hizi nguo ni za kimapepo, kuzivaa na kuzitakasa hazibadilishi lengo la kuwa za kimapepo, ni za kimapepo vile vile.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata kama ushone mpaka ifunike na uso, bibi harusi asionekane na nywele, lakini mwisho wa siku sio mpango wa Mungu.
Daana, eti hata ushoni ufunike na uso kwa kuwa tuki ipo kwenye misingi ya giza, haitakaswi na kufunika, yaani ni hivyo hivyo tu ni giza.
Aitakase. Unajua watakatifu wengi wanasema nitakiombea, hautabadilisha maana.
Manake
Yaani maombi yako hayatavunja.
Yes.
Najua ninaongea na watu ambao wanakwenda kufunga ndoa na watalazimisha wavae kwa vile haitaonesha.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini katika ulimwengu wa roho, ole kwa sababu clip hii umeisikia. Ole, yani bora ingekuwa hujaisikia, lakini ole kwa kuwa umeisikia. Acha. Shona gauni lako zuri, vitambaa viko vizuri. Shona gauni lako rangi moja zuri.
Yeah.
Funika kichwa chako vizuri kwa utukufu wa Mungu, alafu usimame madhabahuni, uone kama Mungu hataibariki hiyo ndoa.
Ndiyo. Yeah.
Yesu asema oh, nitamimina roho wangu.
Na nikubaliane na wewe, yawezekana mtazamaji anaweza akaona kama vile tunajiongelea tu. Unajua mambo ya kimungu, kama hujaonekana huko sawa, maana yake hujakutana na Yesu mzuri. Ila yeyote aliyekutana na Yesu mzuri, kuna vitu watu watakuona navyo hawatakuelewa, maana yake umekutana na Yesu.
Amen.
Yeah. Sasa labda tunapokwenda kumalizia, ninajua kwamba watazamaji wetu watakuwa na maswali na wanayo mengi. Tunavyozidi kuongea wako na maswali mengi wanayojiuliza. Ndugu mtazamaji, kama una swali lolote, andika tu kwenye comment hapo, andika maswali, kwa maana hayo maswali tutamwalika pia siku nyingine dada Anna, ni mjakazi wa Bwana na sasa hivi anafundisha Facebook. Ya, tutamkaribisha dada Anna tena kwa ajili ya hayo maswali aweze kukupa maelezo kidogo kwa swali lolote ulilonalo, lakini si tu yeye, hata na mimi kama mtumishi wa Mungu, kwa maana ninaungana na yeye katika hicho, ni experience nimeipitia. Sasa dada Anna, tuje hapa, mchungaji unayesali kwake kule Kibiti hajawahi kuongea lolote ama aliongea nini? Kwa maana ya kama hilo tukio limekuja kutokea huku Dar es Salaam ya, lakini kule Kibiti unaye mchungaji hakuona kama labda wewe una wachungaji wangapi na mchungaji nani ambaye unamsikiliza sana, kwa nini hilo jambo litokee huko, mimi mbona niko hapa? Hawa wachungaji wawili uliokutana nao, umeona attitude zao zikoje? Yaani ile miemko yao ya ndani imekaaje katika maamuzi uliochukua, wa Kibiti na huyo wa Dar es Salaam aliyekushauri tu ambaye sio mchungaji mlezi sana?
Unajua nilichokifanya mtumishi wa Mungu baada ya kuondoka hapa, ile Jumapili nilikwenda kumfuata mchungaji wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Nilimfuata mwenyewe baada ya ibada, nikamwambia baba, naomba niongee na wewe.
Ndiyo.
Akakubali sawa. Nikaingia ofisini akamshukuru Mungu, nikamweleza.
Ndiyo.
Unajua mwaka jana kuna maono ambayo nilikuwa nayaona nikiwa nafanya huduma.
Ndiyo.
Nilipokuwa nikimweleza kwa ananiambia tuendelee kuomba Mungu. Sasa nikamwambia baba, yale maono nimeenda kupata sawa, nikamweleza. Aliniambia tu, akaniambia huyo ni Mungu. Ndio alichokijibu.
Ndiyo. Amen.
Akaniambia mwanangu, huyo ni Mungu.
Amen.
Kwa kweli kwa mchungaji wangu sijapata upinzani kwa sasa hivi, kusema kwamba nimepata upinzani hapana. Ila upinzani nimeupata kwa waumini, nimepata upinzani mkubwa sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana kuna watu waliniona kwanza muonekano wangu ulioenda nao, mmoja akaniambia sasa unazidi kuwa kichaa,
Mmoja huyo Mkristo.
unazidi kuwa akaniambia unazidi kuwa kichaa. Maana mara ya kwanza kanisani nilikuwa napinga mapambo sana.
Mhm.
Toka nimeokoka 2017 nilikuwa napenda sana mapambo, maana ndio kitu ambacho Mungu alinishuhudia kwa nguvu kuliko kitu kingine chochote kile chochote kile.
Mm.
Alisema mimi sana kuhusu mapambo,
Ndiyo.
na niliteketeza bidhaa zangu zote za urembo ambazo nilikuwa nazo ndani.
Mm. Ndiyo.
Na wakati huo nilikuwa nafanya kazi ya kupaka ina mabibi harusi wa Kiislamu.
Ndiyo.
Kwa nikaacha ile kazi 2017.
Mm.
Mtu alipokuwa anakuja nikawa namwambia hapana, imani yangu hainiruhusu nikupake ina. Nipake kwa imani yangu, nikamwambia sitapaka.
Mm.
Nipake makeup, naambia hapana, kwa imani yangu siruhusiwi kupaka makeup.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nimeacha ile baada ya 2017. Kwa hiyo kanisani nikawa nawashuhudia wanawake, jamani, lakini mimi nilikuwa sisemi tufunge ushungi, nasema tufunike vichwa.
Ndiyo. Mhm.
Jamani, hayo maurembo atapeleka kuzimu, hayo maurembo ilikuwa hivyo.
Ndiyo.
Sasa walipoanza nimevaa ushungi, wakaniambia sasa unazidi kuwa kichaa kabisa. Sasa umeama kwenye kirembo umeingia kwenye ushungi, unakuwa kichaa kabisa.
Mm.
Nikasema ni kwa utukufu wa Mungu. Lakini kuna mtumishi mmoja wa Mungu yuko pale kanisani, ni mwenyekiti wa maombi parish, anaitwa Kaka Gwanda.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Akanifuata akaniambia hivi, unaonekana kama mwanamke wa Kiebrania.
Amen.
Akaniambia hivi, akaniambia tegea mambo mawili.
Mm.
Atakaye kuona kwenye macho ya rohoni atakuona mwanamke wa Kiebrania, lakini atakaye kuona kwenye macho ya mwili atakuona kama mwanamke wa akanitajia ya Kiislamu.
Mm. Akishamba. Mm. Mm.
Nikaambia utukufu ni kwa Mungu. Kwa hiyo nilipata upinzani hadi kazini, bosi wangu kabisa wa wilaya alinifuata akanivuta pembeni, akaniambia ina maana umeshapata mwanao wa Kiislamu huku pwani, ameshakubadilisha na dini, umekuwa Muislamu sasa.
Mm. Yesu wangu.
Wa roho, lakini kwa mimi ninavyowaona wana viwango kuliko mimi kwa kweli, naomba nikiri hivyo, kwa sababu mume wake, yani mume wake alivyorudi nyumbani, hadi nguo za mtoto alichoma moto, pazia, mashuka alichoma moto, yani alichoma mpaka kuna baadhi ya dawa dukani kwake hauzi tena, anauza duka la madawa, kuna baadhi ya dawa hauzi tena.
Mm. Wow. Wow.
Kwa hiyo
Wow.
yani ni sijui niseme nini niweze kuelewa.
Wewe dada Anna wewe. Mbona hii story imeenda ndefu sana hii? Story mbona haishi? Kwa hiyo mdogo wako yeye na yeye mpaka kwake pamoja na mume wake wakafanya maamuzi mengine na wenyewe wakachoma vitu huko.
Choma vitu vyote, wamechoma, wamechoma, wamechoma. Tena wenzetu wameenda yani viral mpaka vyombo wamepasua, yani wamefanya pakubwa kwa kweli, wamefanya kwa sababu kwenye zile siku
Mpaka baadhi ya vyombo vya kulia wamepasua.
vile ambavyo vina maua maua vile.
Yesu wangu, Yesu wangu.
Yes.
Ehe, huo sasa ndo naitwa uhamisho. Uhamisho hauachi jambo moja. Uhamisho unaenda zaidi ya watu wanavyofikiria. Ya, bila shaka ndugu wako tutamtafuta. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wa DC Connect TV, haya ni madhabahu takatifu. Hatuna kusudi lingine hapa, ni kuelekeza mioyo kumwendea Yesu katika kweli yake yote. Utakatifu ndio tunaoongelea hapa, na bila shaka tutamtafuta mdogo wake na dada Anna.
Amen.
Nadhani katika kipindi kinachokuja ama kingine tutaongea naye, ikiwezekana hata na mume wake, na wenyewe waweze kushare na sisi kile ambacho mioyo yao imeshuhudiwa na Yesu Kristo, na bila shaka hata kwa wao pia tutakuwa na jambo ambalo tutajifunza.
Amen.
Dada Anna, tunapoendelea kwenda kuhitimisha nikupe angalau hata dakika 3 au 2 kadri Roho Bwana atakavyokuongoza. Jambo la kwanza, kwa sababu umesema unafundisha Facebook, yawezekana kuna wadada au wamama watatamani kuona vile unavyofundisha Facebook.
Ndio.
Wadada na wamama, labda kule umeongea mengi, wanaweza wakajifunza kule. Wadada wenzako utawaambia wanawezaje kwenda kujifunza kule Facebook unakofanya wewe, lakini pia ushauri wako kwa wale ambao mioyo yao bado inazidi kuwa migumu, au sio migumu, mioyo haijapondeka, haijayeyuka kuelewa hichi unachokiongea kwamba hizi shela hazifai kwa watu wanaotaka kwenda mbinguni. Karibu. Tunaanza na Facebook, unapatikana wapi, lakini pia unawezaje kuwashauri hawa? Karibu.
Facebook andike tu Anna Pius, napatikana. Huo mtandao wangu wa Facebook ni Anna Pius tu. Akinizio atanikuta nimevaa kitambaa cheupe Nimefunika, atalikuta hapo. Lakini pia kuhusu ushauri ni kwamba hivi, kila kitu ambacho unakiona sivyo kama unavyokiona katika ulimwengu wa roho, havipo hivyo kabisa. Unajua, usitegemee kwamba utapata baraka kwa Mungu kwa harusi ambayo umevaa high heels, umevaa mashela hayo, yani hutapata baraka. Na mara nyingi adui anabomoa pale unapoanza, sio pale unakoendelea. Akiharibu pale ambapo unaanza, anajua unakoenda ni rahisi tu kukuingilia. Natamani kabla hujafanya kitu, hebu jaribu kuchunguza na muombe Roho Mtakatifu akuongoze. Ninasema tena, ninajua kabisa kwa mtu hapa anaongea nao atakwenda kufunga harusi na wameshaoda mashela huko ya 700,000 ya milioni. Acha. Acha, acha, acha. Acha kabisa, kwa sababu harusi sio vazi unalovaa siku ile. Hiyo kitu futa. Unajua kuna watu wanaamini kwamba nikitaka kufunga harusi nivae gauni ya milioni 1 ndio nitaonekana bibi harusi. Hapana. Hiyo sio harusi. Mwana wa Mungu, acha kabisa, acha. Tafuta gauni yako nzuri, shona kwa fundi wako kitambaa kizuri ambacho Roho Mtakatifu atakuongoza, shona, vaa, funga harusi, ukimaliza utavaa kwenye siku nyingine pia. Nampendeza Mungu hiyo kitu. Haikuwa rahisi. Mimi mpaka nilikuwa na mapage ambayo nilikuwa nafanya biashara hizo. Nimefunga mabichi ya WhatsApp yote, nimeyafuta futa, nimefunga. Nimefuta mapeji yangu ya Facebook ya maharusi, ya mabaro, ya mamtumba, nimefunga huko, nimeacha. Kwa hiyo naomba nikushauri kwamba acha. Hii ni sauti ya Mungu kabisa inasema na wewe, acha. Kwa sababu madhara yake ni makubwa kwa aliyesikia. Na kama una nafasi ya kushare na mtu mwingine ambaye jana kwenda kufunga harusi au anakwenda kufanya hivyo, zungumza naye kabisa apate kujua hichi kitu. Acha, acha, kwa sababu kila kitu kina sababu nyuma yake. Yaani kuna sababu nyuma yake kabisa. Hata hizo high heels unazovaa ukizifuatilia nyuma yake unakuta ni kwamba zilitengenezwa ili makahaba wa kipindi hicho waongezeke uzuri. Sasa ni sijui waongeze uzuri niseme hivyo. Kwa hiyo ukiangalia hiyo ni behind ya high heels ambao wao watengenezaji ndio wanatoa hiyo. Sasa uliza kwenye ulimwengu wa roho ikoje, ni hatari zaidi. Kwa hiyo Mungu awaongoze kwamba muache. Acha kuvaa shela. Yaani nimeshasema tena, acha kuvaa shela. Shela ni nguo ambayo iko uchi kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata ukiweka uchi 100 haisababishi kuonekana umevaa kwenye ulimwengu wa roho. Haitasababisha kuonekana umevaa. Kwa hiyo acha kile kitambaa, ni kwa ajili, sio kwa ajili ya watakatifu waenda mbinguni, ni sherehe za harusi.
Tunashukuru sana dada Anna, Mungu kweli akubariki sana na Bwana endelee kuongea na watu kwa ajili ya mioyo kuwa miepesi kusikia, lakini pia kuelewa na kupondeka pia.
Amen.
Bila shaka yako maswali mengi ambayo watazamaji wa DC Connect watayauliza na wanaendelea kuuliza kuhusiana na haya ambayo tunayaongelea. Mimi naamini kwa wakati mwingine tutakualika ili kuja kujaribu kuyajibu au kuwaeleza. Nafikiri una namna nzuri ya kuongea, kila mtu anaelewa kweli wewe ni mwalimu, na katika ongea yako huachi mitego, unaongea kitu ambacho kiko chepesi na wakuelewa aelewe. Lakini yawezekana sasa kwa kuwa uko mkoa wa Pwani Kibiti, labda kuna mtu anatusikiliza hapa hapa akiwa Dar es Salaam ama akiwa Pwani hapo hapo ama maeneo jirani, anaweza akataka labda akutane na wewe ana kwa ana ili labda apate yale maelezo ya ndani, dada, kumbe hivi jamani, na mimi hivi. Ya, unajua kuna watu wengine wanatamani wakae karibu na watu ambao wamekutana na Yesu na kushuhudiwa na Yesu. Mtu akitaka aje akuone, anapita pita njia gani mpaka afike labda hapo kanisani ili aulizie, jamani Anna ndo hapa, jamani huyu mjakazi wa Bwana anifunde kidogo haya mambo, mimi nimetabika na haya. Anaweza akakupataje kwa mfano? Si tu kwenye namba ya simu hapana, lakini hata yale maelezo ya kawaida ya akakuulizia pale anaweza akakupata.
Ashuke pale Kibiti stendi, apande pikipiki hadi Mbebetini, afika Mbebetini au aseme nauliza kwa mchungaji Mathayo. Akifika hapo moja kwa moja akifuata kimwenzia, anamuulizia Daana au anamuulizia mwalimu Anna, atakuwa amenipata. Lakini pia hata mtumishi wa Mungu akikutumia wewe namba zangu unazo, nadhani ni rahisi kunipata. Lakini hata pia akimtumia Pastor Peter hapa ni rahisi pia kupatikana kwangu. Ndio.
Nikushukuru Mungu watazamaji wa DC Connect TV kwa pamoja na sisi mwanzo hadi mwisho. Endelea kufuatilia vipindi vyetu. Kumbuka pia bado tutakuwa na dada Anna kwa ajili ya kuja kujibu maswali ambayo utakuwa umeuliza, lakini pia hata mdogo wake tutakuwa naye na mahojiano pia kwa ajili ya kuendelea kutushuhudia kile ambacho Bwana anaendelea kutenda. Au kumbuke kusubscribe, kushare ili wengine wapate kupona na shuhuda hizi, na tukutane wakati mwingine. Asante.
Amen.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Bwana nasema nitamimina Roho wangu juu ya wote. Bwana nasema yuyu nitamimina.